Sasa tuko Mumburu katika, tuko Ndanda katika mtaa wa Mpoora au kijiji cha Mpoora, katika harakati za mzee. Huyu naye ni msikiti ambao unausimamia mzee wetu mzee Darwesh, Mungu amjalie ampe kila la kheri. Na alhamdulillah huu tumeweza kupaua, tumepata wafadhili tuwekea madirisha haya, Mwenyezi Mungu ametuafikishia, na choo ndio hicho bado hatujaweza kuchapia kama tunavyokiona hivyo, alhamdulillah. Na hapa tunaingia ndani, tuingie ndani, tuingie ndani. Na hapa naye ni ndani mwa msikitini, bado tu hatujafunga bodi. Inshallah Mungu akituajilia na yule mwenye uwezo wa kuwa na bodi, basi inshallah tusaidie tufunge bodi. Na spika hatuna, msikiti huu bado hatujaweka spika, tuna spika. Inshallah mwenye wasa wa spika basi inshallah tuwezeshe, akiwa ana amplifier nini, inshallah tusaidie tufunge katika mji wa Kinaswara kama huu, mji wa kikafiri kama huu, mzee kufanya jitihada mpaka kuweza kusimamia kupata msikiti kama hii. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni katika misikiti ambayo anaisimamia mzee, ila mzee wetu hapa Ndanda amegawa shughuli zipo tatu. Kuna maulidi ya Mtume tunafanya katika msikiti mmoja upo hapo juu, anausimamia Njenga Juu, tutapita inshallah. Ziara tunafanya katika msikiti ambao tutaenda msikiti mkubwa hapo tunafanya ziara. Msikiti huu tunafanya miraji ya kisa cha miraji ile cha kupelekwa Mwenyezi kumpeleka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra, ndio tunafanyaga hapa kisa cha miraji, tunasoma katika msikiti huu. Lengo ni kueneza dini ili makafiri wajue kwamba hapa kuna jambo la dini linafanyika, wahamasike katika kumpenda Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Wakikusanyika Waislamu watatu wamevaa makanzu, makafiri wakiona wasiokuwa Waislamu, basi wanapata ibra, wanapata mazingatio kwa kujua kwamba hichi kinachofanyika, Waislamu wana mapenzi, Waislamu wanashirikiana katika jambo la mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi inshallah tunajaribu tufuate hizo njia za mzee wetu, mtuombe dua inshallah tuwafikishe, ili tufike, kama tujaribie tufike hata nusu yake yeye, japo hatuna miguu hiyo, lakini tumuombe Mungu atuafikishie, tusogee kidogo kwa uwezo wake inshallah. Hizi ni harakati ambazo ametuachia mzee wetu. Kwa yule mwenye uwezo wa kutuletea bodi, basi atuletea bodi hapa, alhamdulillah, tofauti na kule kidogo. Speak.